Hi guys, this is REGGAE ya Kinyozi podcast and this is our first one. So, my name is Melissa.
T.I. Tony Ice.
Vini?
Nadia.
Yeah, so this is our first podcast and we hope you're going to have a good time here. Yeah, so hii inaitwa REGGAE ya Kinyozi and ina happen kwa kinyozi na this is his kinyozi works here. And yeah, so how was your week, Vini? Tuanze na wewe kwa Brown.
Mi wiki yangu ilikuwanga tu poa until leo asubuhi.
Nini ka happen?
Leo asubuhi kumekuwa kunoma, Tony ndo atatuambia hiyo story.
Story yangu inakuja tena yako.
Kwa wiki yako basi,
Hii
Hiyo story, yani wiki yangu imekuwa tu normal, lakini sasa Tony ndo amemalizia wiki fiti.
hiyo part ya wiki yako noma ilikuwa aje? Ndio amekumaliza.
Juu tunajua hata kesho hatakuwa area, so yeye ndo amemalizia wiki poa. So ikimfikia yeye ndo atatuambia. Yeye ndo amenimekia wiki sasa.
So yeye ndio atakuwa climax. Nadia.
My week imekuwa poa. Na venye Vini anasema
Ni kama mko na story, ni kama mko na story.
hiyo wiki tumekuwa tukiipangia venye huyu msee akikuja, venye ita happen. Sasa
Finally.
Akakuja.
hakukuja, alikuwa akuje jana, lakini maybe ni kama alikuwa kwa akijua akakuja leo sasa kama tujajipanga.
Oh well.
Surprise.
Ikamkuta.
Mi wiki yangu imekuwa poa. Mi napenda by the way kukinyesha but si sana sababu bana. I think naweza tolerate matope kushinda vumbi. Vumbi nayo ni annoying sababu kukiwa na vumbi utaipata hadi kwa nyumba ndani. So nimefurahia hivyo vile mvua inanyesha. Ikiweza nyeshanga tu hivyo inaweza kuwa on. Saa zingine tu kunanyesha anga. Sema tu bana, kama ningekuwa na hiyo ability, hiyo mvua kubwa ingeenda tu huko kwa mashamba. Si tupatie tu ya kutoa vumbi. Otherwise wiki yangu imekuwa dope. Yes. So wewe tupatie story.
Sawa. Sasa.
Ni kama mimi ndio naanzisha hii podcast.
Tuambie.
So pia mimi nimekuwa na very interesting week. Tukianza na venye tu wiki ilianza ama last time Saturday. Tukianza na hiyo Saturday tu kwanza. Ya last nikapoteza simu
Walai.
that night.
Na tuli nini hapa? Si kulikuwa na mtu aliibiwa simu hapa, yako ilifanywa nini?
Hivyo tu venye huyo aliibiwa.
Yeye alipeana, yeye hakuibiwa.
Yalisaidiana.
Ulisaidiana? Tebu tupatie hiyo story, mimi sijui hiyo.
So after last time, so nafahamu tafutia hapa ni subject ama ni nini, yeah.
Ama utalia tukutafutie ma nini? Ehe. Vini tissues.
So client amekuja normally.
My wife.
Client amekuja kama kawaida, best ya Vini. So mimi nikabidi mimi ndio nimsote. Mimi nani? Nika do the most. Nikamshave akakaa fiti.
Ka smart.
Customer akaniambia sina simu. Kama simu yako iko na credit, nataka nipigie mtu. Na juu nilikuwa na mshave na sina worry na ni best ya Vini hapa. Nikasema why not?
Huwezi assume. Huwezi assume.
Nikampatia tu, huwezi jua. Nikampatia akapiga simu. Akamaliza kupiga simu, mimi akili yangu ikatoka kwa simu. A very expensive phone. So akili yangu ikatoka kwa simu. Nikamshave akakaa fiti, hadi nika enhance. Waga hata mimi sijui kama nikisema akafiti, wewe jua alikuwa anakaa fiti juu sijui kama Vini
Na hii kukaa fiti yenyewe alikuwa anakaa fiti, umeisema anakaa poa.
Alimaliza kila kitu.
huwa ana enhance. Unaona una enhance.
Mi siwezi. Mi ni very fast.
Hadi mimi nika do the most, nikam enhance. Ndiye akae fiti kabisa. So client nani? Si tumemaliza hapa hivi, kulipa pia issue hapo. Alafu akaenda. So baadaye si tumefunga shop, juu ilikuwa inaenda saa 4. Ndio mimi nikiwa kwa mlima nakumbuka, kuna mtu nilipia simu.
Kuna mtu ulisaidia simu.
Sina M-Pesa.
Sina M-Pesa. Unajua pia ndio simu yangu ya M-Pesa.
Hiyo simu ndio M-Pesa.
Mimi nani najaribu kurudi hivi napatana na Vini pale akinunua mboga. Kwa kibanda.
Sukuma, ilikuwa sukuma wiki.
Naambia nipigie simu, nipigie simu. So nikakuja hadi hapa kwa shop nikisema maybe aliacha hapa juu.
Maybe aliekelea akaenda.
Maybe alisahau. Nafika wapi? Hakuna simu hapa hivi. So nikaenda nikapatana na best yetu hapa hivi nje, nikamwambia nisaidie simu yako nipige. Nikapiga mara kama 30. Aishi, hakuna mtu anashika. Mimi nikasema aidhuru, Yeah. Na huyo kijana juu si kijana tu pia ati unasema mambo yake iko sawa. Unajua kuna wale watu tu wenyewe simu wakienda nayo unajua tu hiyo.
Hiyo uipati.
Itarudi.
So mimi ikakuwa ni hivyo.
Na sasa
Nikaenda tu kwa nyumba. Nikabaki na mawazo zangu.
Ana M-Pesa.
Next day nilikuwa nafaa kuenda mahali. Nilienda ndio, lakini saa nikabaki juu sikuwa na simu ya kupiga. Bado nika text Vini hapo nikamwambia, jaribia kutafuta huyo kijana. Kata patikana.
Beshte yako.
Kijana amekuja hapa amesema analeta simu, amepotea. So hiyo story tu ni story. Hiyo story yote.
Ni uchungu, tunaweza kupardon. Mtu akiibiwa pia.
Lakini lugha
Ndimi inaweza kuwa
Nikakuwa
imebadilika.
nzito.
wewe jua pesa mingi iko kwa M-Pesa, huwezi buy kitu, huwezi fanya kitu yote. Nime replace line huwezi tumia same day mpaka ungoje. So
Wanga bat.
imekuwa wiki. But hiyo leo, hiyo story ya simu finally leo before ufike nimeletewa simu.
Finally. After umeteseka.
Alafu umeteseka.
After nimeteseka wiki mzima nime replace line.
Replace line.
Na sasa alileta yeye mwenyewe ama alitumana?
Sasa unaona hapo katikati ya wiki Nadia alimuona huko nje.
Ama mmeinteract aje after?
Nadia ndo ule msee.
DCIO.
DCI amemuona cameras.
DCI. Atatuambia alimuona aje.
Kijana alikuwa amevaa mahudi, hata haonekani, lakini Nadia amemuona.
Nadia alimnusa tu, atatuambia vile alimuona.
Nadia amemnusa. Nadia amekimbia hapa ameniambia, "We, kuna mtu pale lakini usiseme ni mimi, atajua ni mimi."
Siogope.
Jumi aliniambia ndio ule kijana. Mimi kuangalia hapa kwa kioo na naweza muonea huko mbali. Naona vile amejificha jificha. Ai, moja kwa moja.
Sema ni huyo.
Lakini vitu zingine
Kijana ndiye anajaribu kunigotea hivi, mimi sina haja ya salamu. Wewe achana salamu.
sasa hiyo ni nini?
Simu yangu iko wapi?
Sasa kitu kaa hiyo, unadhani nini ilikuwa ina run kwa akili yake? Sababu si ka huyo ni msee, si ni wa around tu basi. Ni msee hukuja hapa, ni client, so mnapatana.
Client.
Vitu zingine tu ni weird. Kuna vitu tu ukifanya bana usionekane.
But wewe jua hajakuwa area.
Na sasa alikurudisha simu, sasa alikuwa anafanyia nini? Ama alikuwa tu anataka kucheza na simu, ama rada.
Sasa hiyo siku after interaction, a very interesting interaction na yeye.
Mm.
Kaniambia
Tony anasema alimguza guza.
Tony ulimthreaten.
Alimfinya balls.
Amemshikashika. Eh,
Unajua kushikana.
sikufanya kitu yote kaa hiyo.
mambo ya majembe.
Tulibonga tu.
Mm. Ah, huyo na saa zingine tu saa alisema nini by the way vile mlipatana?
Alisema tu hiyo siku sijui alienda huko, kuna building fulani hapa hivi famous karibu.
Mm.
Akasema huko ndio alikuwa ameiacha. Tukaenda hiyo siku Nadia alinionyesha, tukaenda hadi na yeye huko juu.
Mm.
Nimepanda hadi lift hadi huko juu.
Mm.
Tukakosa huo mtu wa hiyo nyumba.
Mm.
Akajaribu kunipea story, mimi nikasema sitaki story, mimi nataka tu simu.
Mm.
So
Vitu zingine ni za ufala.
leo nimeletewa simu. Kuna dem alikuwa anatafuta, nikaona.
Hiyo nayo inakaa story poa kama ulikuwa umedanganya mtu hii wiki.
Akupigie. Manze.
Imagine.
Inakaa tu bana, imagine nilikuwa nimeibiwa simu na msee ndio imerudi. Anyway, ulikuwa tena utuambie nini yenye imemalizia wiki vini wiki.
Saturday next sasa. Saturday major.
Saa hii leo.
Hiyo leo. Ndo major.
Sasa
Huku kwenye ni kama mnaweza shoot manini mama.
hiyo wiki Monday.
Mm.
Monday client amekuja hapa. Nigeria.
Mm.
Client wa kawaida tu.
Mm.
Huwa tunamshave tu hapa kawaida, ndevu nini, ka line up.
Mm.
Na price list iko hapa. Uzuri tuliweka price list hata ni kubwa, mtu anafaa aone.
Mm.
So Mnigeria amekuja hapa hivi, nimemshave. Ilikuwa ndevu. Na ndevu normally si charge 150. Si ndio?
Okay. Haijalishi ni kubwa aje.
Haijalishi ni uko na ndevu ama huna ndevu, hiyo ndio price.
Bora umeshikwa ndevu.
Bora tu mashini imewaka.
Imejaa hapo. Bora tu mashini imewaka. Hakuwagi na ndevu, yeye apendagi ndevu.
Mm.
So yeye ushave maybe after 3 days.
Eh.
So mimi ni nani? Nimejitolea. Na before hiyo nilikuwa bado nimemshave na nikapaka dye.
Mm.
So alikuwa bado na balance.
Mm. Mm.
Mimi huyo nishafanya mambo yangu, nimemshave ndevu. Hapo kwa kulipa akakawia hapa. Sasa mimi nikajua tu anaweka.
Unaweka.
Ai. Mimi kidogo naona mtu amepiga picha till. Yeye akaniambia anaweka. So nikajua maybe amelipa hiyo, but yeye inaenda kumalizia akifika kwa nyumba.
Mm. Kwa nyumba. Mhm.
Ai, mimi ni nani? Siku imepita. Ni wiki hii imepita. Juu ni leo amekuja. Wiki imepita.
Amekawia.
Tumemngoja hapa hivi. Nasema huyu akikuja Ai, lazima alipe.
Mm. Lazima alipe.
So kumngoja kumngoja, leo ndiye amekuja. Mi kumuona tu hivi akakuja akanipata nimekaa tu hapo nje, akanipita, nikamwangalia, akakuja hadi akakaa. Mi pia nikiwa nimekaa hapo
Na useme ukweli.
Tension, tension.
nje.
Najua hata uko na mambo ya simu.
Kulikuwa na tension hapo juu saa mi pia. Niliona huyu jamaa ni deni, deni imeingia. Unajua mimi niliona deni imeingia.
Ndio hiyo deni.
Na kenye umempangia.
Ulipanga sana. Nilikwambia usipange. Hiki kitu ni kidogo. So umepanga.
Tulikuwa tumepanga nikifika tu hivi Nadia aanze na yeye. So unajua Nadia alikuwa amesema yeye ndio boss. So akifika tu hivi Nadia amwambie, "Hey, you have a balance, you have to pay." Alafu unajua ndio ako na kizungu mzuri. Anaweza ongea nao.
Ndio
Sanifu.
Ati kizungu sanifu.
Kama kuna kitu kaa hiyo.
Iko.
Nadia alikuwa anasema akifika tu hivi lazima amkute hapo alipe. Mimi nikaona Nadia tu ametulia. Nikasema acha tu niingie.
Ng'ang'ana na hali yake.
Sasa ning'ang'ane na hali yangu.
Au kunitag.
Ai, mimi nimeingia.
Silikuwa tumeagree akiingia uniite. Wewe hukuniita.
Ulikuwa unakuitwa.
Ungeniambia kuja, ningekuja.
Bora niendelee. Ukimuona ulikuwa unafikiria nini? Juu tulikuwa tumepanga.
Ah, mi unajua amezoea kuna sometimes akikuja anakaa. So mi niliona ai Tony hajasimama. Ako tu. Mbona mi niingililie na wewe hujaanza? Si ilikuwa you start tuingie.
Are you the one shaving?
Naanza kukuuliza maswali.
Ingekuwa noma,
Sasa yeye akakupanga.
So akakuja akakaa chini. Mimi nikakuja. Hata sikushika machine. You normally unajua lazima kwanza utafute neck roll mwekee, uwekee gown hapo hivi ukiendelea.
Sababu mko professional.
So mimi nikaanza tu na shave. Deni ya last hukuweka. Mi unajua sibongagi. Watu tuko nao hapa tubongagi sana kizungu. So kizungu ikoagi kwa ulimi yangu vile. So mi nikibonga na msee mwenye anabonga kizungu sana sana na speak less.
Lazima ujiprepare.
Juu sasa unajua unaweza bonga kitu hata hujui maana.
Unaweza peana vocabulary noma huko.
So mimi nikamwambia huku ulipa hiyo ingi? Unafaa ulipe. Akaniambia sina lipa. Ati sijui alisema sema nini?
Are you the one not understanding me?
Mi kenye kili happen, I think wanaija kunaanga na language barrier. Juu English yao unajua ni tofauti si kama ingine. So kuna kitu anaweza kukwambia hata kuconfuse. Wewe hata ulikuwa uongee tu vizuri lakini uchanganyikiwe.
So umepoteza rada kabisa.
So Tony kenye alidu yeye ndio aliblunder pia. Cause huyo client alikuwa akuje, ilikuwa iko simple. Huyo client akuje amwambie last time uko na balance, ndio? Sasa leo ndo nikushave ni ulipe zote kwanza ndo nikusort. Na next time ukikuja ni ulipe kwanza ndo ushughulikiwe. Services zako za unga ni payment first ndo ushughulikiwe.
Before the servicing.
So ni vile tu nani akumpatia hiyo statement poa. So alimwambia lipa kwanza hiyo ya last time.
Kizungu.
Huyo msee amekaa hapa, though msee ni mkora, ni mnaija mkora mbaya. Juu alikaa sana.
Wanakuwa wakora tu.
Mimi hata kuna time nilikuwa na Tony alikuwa anamngojea tu hapa. Huyo msee toka kwa WhatsApp hivi, sijui alikuwa anatafuta do kwa WhatsApp.
Kwa Bitcoin. Nilikuwa naona vitu kama Bitcoin hapo hivi.
Alikaa sana kabla nini atume hiyo do. So akalipa hiyo ya deni. Wakati amelipa deni, so anataka anyolewe. Tony anamwambia na hujalipa hii ya leo. So napo kwa na confusion tena.
Pay 2 days to
So msee anasema na bado hujaninyoa, unajua unafaa uninyoe kwanza ndo nilipe. Tony anamwambia zi.
Not with you. Wewe tumeona mambo yako.
Sasa kuna kitu alimention hapa, alisema jina gani?
Nani Tony?
Haya, huyo mnaija alimwambia nini?
Alisema unabehave kama mkidi.
You acting like a kid.
You're behaving like a small
Ay, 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 ay.
So imagine kama ni unge react aje ukiambiwa hivyo.
Ah, bana, mi ukiniambia I'm behaving like a kid.
Assume sasa wewe ni baba.
Tony naye akamwambia okay, I won't shave.
Naanza sasa tuone sasa mtoto nani.
Sikia.
Ati akasema aje, ati akasema aje.
Tunaweza
Tony naye akamwambia okay, I won't shave you then.
akaenda huko nje.
Akaenda. Ati bro, now I have sent.
You behave.
After now, after now. Sasa kama ni wewe Melissa ungesema nini?
Ah, bana, siwezi.
Wewe ungemshame?
Siwezi.
Hata mimi ningefollow under the
Guess
Na I think
same.
what?
hiyo by the way inaweza ingia na kwa topic yetu ya pet peeves za clients.
Hiyo ya pet peeve.
I think hiyo ni kitu kaa hiyo. Sababu siwezi, sifai kuwa kwanza first of all na kudai deni. We mwenyewe unafaa tu kuwa unavaa hizo mahoodie za huyo boys wa simu, utembee huko. Kama uko na deni yangu manze, usikuje hapa tena unataka kunionyesha ati oh, Unafaa kuingia hapa tu ukiniexplainia bana.
Manze, ni kweli.
Ni mbaya Bitcoin, mafuta, Ruto, nini?
Yeah. Mapema.
Ali ali.
Sasa anasema mimi ni client wa kila siku, si lazima nilipe.
Sasa wewe unangoja tena hapa. Ah bwana.
Walisema hivyo, hiyo ndo noma.
Alisema si lazima nilipe.
Alisema hivyo.
Hata unajua by the way kuna time tulikuwa sa ile place yenye nilikuwa na work. Una sasa si mtu amekuja ameinua kenye ameinua, alafu anataka bag. Alafu ako like, you guys don't have customer service. Unashangaa, okay, ukienda hata Naivas, hata Quickmart, hata Carrefour, hizi manini established big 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 establishments zenye unaendanga daily. Si unalipianga hiyo?
Lazima.
Ushaienda kuchukua na credit?
Hawezi. Hata simply tu hata mat.
Hauwezi. So mbona ukuja hapa kwangu na ukiweza kuja maybe sasa tuseme kama mimi nakuja naoshangwa na shampoo poa. Nikuje tena leo nimekupata na shampoo fulani hapo inakuanga very common. Hiyo inakaushanga nywele, unasikia yenyewe nywele nikuje nipate hiyo sinta jam.
Nywele.
But sasa siwezi jam ka niko na deni sababu hiyo dosi ndio ilifunga.
Lazima. Kweli. Ni kama tu kupanda mat. Huwezi enda upande mat alafu useme utalipa kesho. Kuna services zingine lazima tu ulipe ndio upatiwe hiyo service.
Ati mi upanda hapa daily.
Kama huwezi uachane nayo.
Na pia deni inataka ukuwe humble. Sababu hiyo okay, hiyo ni kitu yenye mnaweza ongea useme bana hii month mi niko mbaya.
True, true.
Lakini hata ongeza hata ka interest, waambie mtu niko mbaya but ikiingia nitaongeza hata wanchwani tu ya kuya.
Sasa hata asemi hivyo.
Yeah, hata hataki hiyo. Ama ni language barrier.
Hapo msee anawanga ni hiyo, kuna hiyo language barrier, alafu sasa kuna hiyo kiburi ya Wanaija.
Kiburi eh.
Wanaija wanaona hiyo kiburi. Msee akiingia, jota akiingia hapa, yeye hata shughuliki na kugotea wase, ataingia, atafute kiti amekaa. Alafu anasema, "Hey, come shave me." Hivyo tu.
Mi by the way I think hiyo mi kwangu hiyo ni pet peeve ya client. Like huwezi nipata tu ama wenye mimi hakuna kitu ni bo ama hata naweza ita pet peeve. Okay, saa zingine mtu hajasikia kama umeingia place hausalimiani ama nakusalimia na hausalimiki.
Au respond.
Mimi I think attitude yangu ita change towards you.
Hiyo inapo.
Najua nafaa kuwa nikikuserve but for sure like umeingia hapo umekaa chini, alright, maybe uko shy sababu unajua kaa kinyozi inakuanga imejaa.
Yeah, ikiwa imejaa.
Unaweza feel sasa nitasalimia na nini niache nani? Unaweza feel hivyo. Lakini nakusalimia usalimiki. Haya haya, mi service yangu itakuwa different for sure.
Kama Nandi, unajua sema hivyo angumsha Nandi, Nandi anaingianga huku.
Nada.
Habari yenu. Habari yenu.
Karibu afanye hivi mdomo.
Nasema at least nasemanga sasa hivi.
Hapo ingie kama umetusukuma, ni aje?
But mi naelewa Nadia sababu hata mimi I think mara ya kwanza kwanza mi kuja hapa sababu mi by the way sina history na salons. Sina sababu
Haujaenda place hizo.
nikishukwa nilikuwa nashukwa sasa na hao watu wa home, unaenda kwa mtu anakushuka, alafu after that nikanyoa. So unaona nimezoea sasa barbershop more than salon, so siwezi speak for salons.
Salon yeah.
But kinyozi unaingianga tu unapata tu kuna tu some masculine energy. Unaona unaweza tembea hapo bana. Unaweza sema kitu hata kama ina feel like a safe space, sababu kama saizi hapa nikiingia okay si feel bado kuna tu ile ya hii ni ya masculine space, so kuna venye, but still hata usalimia mwenye service provider ama at least akikusalimia salimika.
Uvurutwe. Yeah.
Gosh, mi I think hiyo ni pet peeve yangu.
Hao sasa wajuangi hiyo.
Kweli.
Sasa kama mnaija huyo ajui hiyo, yeye akikam to place anaona yeye ni akuje ashughulikiwe, alafu awekewe hiyo priority. Ashughulikiwe tu mbio mbio kama ameenda.
Oya, come comot my hair.
Juu kama mimi ingekuwa ni situation yangu ingekuwa ni hiyo ya Tony. Hata kama amelipa hiyo do, niombe leta hiyo namba yako. Ningemtumia hiyo do yake na nimtoe kwa hiyo kiti nimrushe nje.
Yeah, please go out.
Cause mi husema clients pia ni kama, sasa hii sijui kama itaingia poa. Clients ni kama madogi tu bado, vile unaitrain. Client akikamdia kwanza akwambie unaweza nitengeneza nywele sasa ni 9 na wewe maybe unatokanga, maybe umechelewa usiku unatokanga 8.
Ni relationship tu.
Alafu inaenda kufika 9 anakwambia unaweza nitengeneza dread, umwambie tu eh. Unajua utamtengeneza hiyo siku, next time tena maybe hiyo ndo masaa yake atakwambia tena anataka kuja, itakuwa tu hivyo.
Exactly.
So hata huyu vile amekuja na hiyo disrespect yake hivyo, next time akikuja, si ameongea hiyo amesema mtoi mtoto, next time atakuja tena na matusi tena ingine
Sasa yeye
Ingine worse.
kubwa.
atakutusi, yes.
So the best thing inatakanga mtu kama huyo unamcut off mapema.
Yani akianza tu hivi, any form of disrespect una cut.
Sasa lakini Tony yeye alisema yeye ni impatient. Sasa sijui hata explain hiyo patience yake.
Sinika venye also akiingianga anachukua
Hey, by the way, kuna time amekuja amechukua tu kichana hapa.
Unachukua kichana.
Amejichana chana, amechana nywele.
Link alikuwa amekasirika by the way. Hadi mimi nilikuwa nimekasirika because kwani sisi tuko invisible aje?
Na sasa hiyo hajasalimia mtu wote.
Yaani utuoni hata huwezi uliza, wewe umechukua tu.
Agol.
Anajisort hivyo, alafu akimaliza anaenda.
Eh.
Hata hakuna thank you ama nini. Yaani huyo ni member.
Tunaweza kosana, naambia tu hebu.
Ama akuja atumie wifi, ambie rafiki yake there is
Oya.
Hapo kuna wifi hapo eh.
wifi here.
So huyo lakini sasa maybe nani ako na plan better, unajua tuwezi jua.
Damn. Eh bana.
Tutampatia time, amesema yeye ni impatient.
Lakini unajua venye mi ukuwa, okay, wase ukuwa different, but mi ukuwa patient bado. Juu pia wanaweza attest hapa pia kuna kijana alikuwa ameni abuse hapa vibaya sana.
Njia gani?
Kijana anakuja, okay, sijui kama kijana alikuwa anakuja kuzoea hii shop sana. Anakuja ku idle hapa.
Okay.
So mi nilikuwa tu namuona hivi na nyamaza.
Unanyamaza.
Juu wewe kama mtu unafikiria unafaa kujua hii base, hii ni shop. Wase wanafanya kazi hapa. Alafu unakuja una idle tu hapa, unatumia wifi. Unakuja hadi unakalia kiti ya client.
By the way, wamekuwa abuse eh, wamekuwa abuse.
Bana, hakuna kitu by the hakuna kitu by the
Wamekuwa abuse. Kuna yule wa waba, kuna yule
So hata huyo alifanya hivyo for a while until siku moja nikaamua.
Patience imeisha.
Alafu sasa nishamwambia tena aende. Ah, sasa tena ananiambia ni mforgive. Ah, okay, si hawa. Link ananiambia tena ni mforgive.
Ati
Z.
Kijana, Juu kijana alinizoea hadi ile hii ni nyumba yangu, ameingia hadi bedroom huko hivi.
amrudishe, I mean sis.
Unaona?
Ati unapata haufanyiwi service, uko tu uko na biashara yako, lakini sasa unakuja unaingia hapa, unataka kucharge simu, una connect.
So mimi nikaamua
Charge simu si mbaya, lakini ana charge simu na 2 minutes anatoa, ameenda amerudi na ameingiza.
Anatoa.
Unasikia hebu naweza kusumbua kidogo
Eh, wewe uko tu hivi
Usinisumbue.
Sasa hiyo uko na client unanyoa, anakwambia nisumbue kidogo, ashaingia kwa client, ashachukua charger yake jini hapa.
Manze. Sasa ona hiyo kitu ilikuwa mbaya.
But hiyo, by the way, I think hiyo ni kitu inakuanga kwa vinyozi na movie shop. Na hiyo ndio kitu ilikuwa inanibore mimi personally nikianza kwenda kwa kinyozi ama movie shop. Like unapata watu ni wengi. Watu tu wako wengi hapo. Hata mtu akiweza pita hapa, ndapeana the impression that mmejaa.
Uko busy huko eh.
Hata mwezi take mtu. Sasa hiyo tu mko ka una okay, huwa inaeleweka.
Ni maidla.
Sasa ka mimi maybe tuseme nimeenda tao na ngoja maybe kitu. Kuna venye unaweza enda kuchill kwa shop ya beshte yako, but si kitu ya daily. Na pia ukiwa hapo tu unakwanga tu najua niko kwako. Yaani na lazima ni kuentertain bana.
Hata unaonyesha tu wenyewe kwa
True.
Nitakupatia ma story mpaka ile time yenye
Alafu hata ukiona client hata at least unajua vile utajitoa ama.
Ama something. Anyway, so kuna hiyo pet peeve, kuna pet peeve ingine? Mi I think niko na pet peeve ya okay, sawa.
Eh, mimi niko nayo.
Ama acha nianze. So kuna our clients wa mwenye maybe hamjaelewana, na sababu hamjaelewana, maybe anataka tu kitu. Mna disagreement ni normal. Hata ka watu wana disagree na mama zao, hakuna mtu mwenye huwezi disagree with, si ndio? So mmegombana, okay, si kugombana but mmedisagree. Mi ukishaanza kupandisha sauti yako sasa ni kama una shout, tanyamaza. Bana ongea.
Na wanasema sisi ni watu wakubwa.
Sababu yeah, si ni watu exactly, kazi ni watu wakubwa bwana, please shut up your mouth.
Ukianza kushout. Sauti iko level moja. Eh, sauti iko level moja.
Sababu ongea tu fiti, sababu at the end of the day kama singekuwa hapa ungekuwa unapata hii service. Ni sawa mi nalipwa na wewe, but pia wewe nalipwa nikuwe hapa for you. Na pia kama singekuwa hapa, I think ndio maana watu waambie shopkeeper asante.
True.
Sababu mimi ushago nimeshaiteseka some aki hiyo Christmas taisahau. Tulikuwa tunataka kula mkate ushago, but ilikuwa kitambo, I think nikiwa class 5 huko. Tulitembea like 3 hours. Tulitoka kwa nyumba 9, tulikuwa tunarudi huko 12, watu washapika machapo. Hata unashangaa ulikuwa umeenda kutafuta mkate ya nini?
Shida ilikuwa nini? Hakuna mkate?
Hakuna duka.
Oh.
Tunaona vile ushago duka moja,
Ziko
Mnawafafa.
huyo asipokuwa nayo ni hivyo.
mbali.
So that's how important pia service providers wako.
Watu walipiga shopping mapema. Watu walipiga.
Watu na plus ni Christmas, so watu hata wamefunga pia. So ukiweza kosa mtu wa provide service pia, as much as unasema si mimi ndio nakulipa, pia wewe hautanini.
Yeah. Hiyo issue inaleta hii topic ya vile clients wanasemanga ati wako right. Mimi hata mimi side yangu mimi husema client haizi kuwa right. Wewe mwenye unapatiana service, wewe tu ndio uko right. Cause kama yeye haizi endanisha na schedule yako, anaweza Place ingine. Kwa sababu wanasemanga unaona kwa hii shop, tuseme tuko watatu, clients wakuja hapa 100. Tony leo ashughulikie hao 100, kesho mimi nishughulikie the same 100, link hiyo siku ingine hivyo. Utapata kila client atachoose, atasema, "Hey, nataka kwenda kwa ule, nataka kwenda kwa ule." Yaani una respect because kila msee atakunga tu na msee wake juu. As in kuna ile touch tu tofauti. Sasa client akikuja anakwambia ati anataka afanyiwe service fulani vile yeye anataka kuonyesha, angeenda ajifanyie hiyo service yeye mwenyewe. Wewe ndio unafaa uiweke hiyo service vile wewe unajua. Yeye ndo atajudge kama anaipenda, kama haipendi, anaweza tafuta tu msee mwingine.
Sababu unaweza niambia sijui nishuke sijui ama uniweke style gani, alafu najua tu hiyo kitu itaenda kuharibikia kwa kichwa yako.
Inakuanga easier. Yeah.
Ama unasema, "Oh, I don't like this," alafu una insist na kupea tena unataka kujam.
Ame insist.
Hiyo ni
Alafu unapata kitu kama hiyo inafanyanga wewe una work vile huyo client anataka. Alafu akiona ikai poa anakwambia kama kuna mwingine alikuwa afanyanga hivyo. Akiona tu ikai hivi poa na hata hujamaliza anakwambia, "Eh, itakaa poa kweli ama tu change?" Mimi kitambo nilikuwa na change, mimi nitachange hata mara sita. Lakini the more una grow kwa industry unaona huyu client wewe ndio unafaa ufanye vile wewe unataka. Juu nita waste time hapo.
Na plus ni kazi yako pia kumwashow, unamwambia we chill tu, ikitokea mbaya then tutajua, but saa hizi relax.
True. So clients wengi wanafanyanga hivyo ni nini? Hawa wenye wanawafanyia job, ma stylist na nini. Stylist anakosa kujua yeye ndo anafaa kwa kusema. Na hiyo kitu huwa inafanya ina drain huyo mtu mwenye anapatiana hiyo service. Because client anakam kama Links anasemanga yeye anaweza shughulikia hao wanaija, lakini wale wenye si wakali. Unaona tayari imesha signal huo msee ya clients wanampatianga pressure.
Eh.
Yani ni kitu haizi deal nayo. Mimi hapa client atakuja ni mgani, mimi nitamshughulikia. Akuwe mkali, akuwe si mkali, mimi nitamshughulikia. At the end of the day mimi kosa kwenda vile mimi nataka, nitakuchuja tu hapa juu kuna places zingine mob.
Yeah.
So hiyo ndio kitu yenye stylist wengi wanafaa wajue. Wewe fanya shughuli vile wewe unajua. Kama mtu hapendi, atatafuta tu place ingine. Inakuwa easy.
Pet peeve yako.
Yeah.
Pet peeve yangu
Matters clients.
kwa clients, like both, cause mimi nimefanya in both salon na barbershop. So kwa salon unapata maybe umeagree na mtu, but at the end akisha like umemaliza anakwambia, "Sioni kama hii inakaa vizuri, maybe tujaribu." Mi hiyo kitu inanipissingi off kwa sababu yani ulikaa tu hivyo vyote ukangojea nimalize ndo uniambie.
Ngoja maliza.
So mko na nini?
So kwa industry
Mko na different. Kuna wewe mwenye una appreciate kuambiwa saa hiyo na kuna mwenye anangoja.
better tu niambie nikiwa maybe halfway ama nikienda kuanza uone hii kitu hainibambi, niambie tu sahii.
Sipendi hiyo size.
Lakini ukiniambia nimesha mi naona nilikataanga hadi kuwork with females cause wamama walikuwa wananipa pressure. Kuna time bado nimeweka tips, namwambia tu vizuri kwa sababu color yako ya skin haitaendanisha poa na color yenye umechoose. Mi nikamchagulia color mara ya kwanza akasema iko sawa. After nimeshamaliza everything alisema nataka kutolewa na ni tips.
Na sasa in that case, sasa unalipisha mtu extra fee ama
Mimi sikutaka kujua, mi nilienda tu nikaambia tu boss wetu anataka nimtoe, analipa double cause hiyo nikaa kunifanyisha kazi na already ilikuwa late hiyo siku, niko west, nafaa nifike home, sijui nifanye nini.
Zero work tu.
Mi nilimwambia kama anataka kufanyiwa service atarudia alipe tena. Hapo na hapo nikaacha service ya wanawake kwa sababu wanawake wako na stress.
Lakini nasemanga ukiwa kwa industry huwezi chagua.
Itakuwa inaweza kuwa hard.
Cause inakuanga tu both ways.
Na tunafaa kuanza kurap.
Wana hata ukipata, hata unaweza enda kwa industry sasa una deal na maboys. Kuna unajua siku hizi maboys pia wanakuwa madem.
Eh.
Sasa utaenda deal na boy.
Bwana, usiseme hivyo. I think mi kuna nakuanga pia hiyo pro sijui gender nini nini, but ka kuna kitu nimerealize, kuna tu watu tu wako wabaya, haijalishi
Mm.
Ni gender gani?
gender, sababu for sure they are very good women to work with na also they are very bad women to work with.
Yeah.
Mtu tu ametoka tu na mambo yake tu anakuletea tu hapo, unashangaa, eh bwana, kama ulikuwa unataka kuenda therapy ungeenda tu, si hapa kwangu.
Juu most of Unapatanga most of the time hata ukishughulikianga clients kama mimi just most of the time nilikuwa nashughulikia client dread, alafu wasi ananiuliza, "Na huwezi kuwa na msee wa nails hapa hivi mwanateza nails?" Mimi niko like, Unaweza prefer boy ama mdem? Anambia wote, mwenye tu atakuja. Mimi bora nails zitengenezwe, mimi niko sawa.
Zitengenezwe uko on.
So kwa hiyo process ukichambuanga tu hivyo, utakuja uone kuna wale wase wa mind na kuna msee mwenye ako specific anasema mimi kama sitengenezwi na mdem ama kama sitengenezwi na boy, inakuwa tu hivyo.
Juu maybe ya experience yenye ashaikuwa nayo. Wewe umenyamaza.
So wewe unataka kufall kwa ile category ya nani, ya link ya kuchagua.
Ndio nilianza kubonga.
As in ukiwa tu kwa industry, wewe unaingia tu ndani. Kenye mimi naambia wase wengi, akili yako inafaa ikuwe mbele ya client. Juu client akianza kukutackle na mavitu zenye zina kudistract, hiyo ni kumaanisha huyo client anakucontrol.
Amekuwa na mnyonge pia.
So inataka ngati kuwe, yeye akikwambia ni kurudia haina shida. Unamwambia hii kurudia hapa hivi, rule hapa ni tutairudia na utalipa double. Simple. Hata huyu yuko huko. Kama anataka ni sawa, kama hataki ni aende.
We tu.
Ndio unamaliza na yeye, kuna client next. Ama kama ndio unafunga wewe unafunga. Ama wewe Tony unasema aje?
Mimi nishasema nimebonga moba.
Pet peeve yako.
Kwanza wewe unajua, na alafu unaona Tony, huyo client wake huyo wa manini, huyo wa mandevu.
Mandevu.
Client anakuja anatengenezwa beard, unanyolewa beard na unakunywa ice cream. Analamba ice cream, si kukunywa, analamba ice cream. Wewe umeona service kama ikifanyika wapi?
Bwana.
Juu huo msee atashindana tu hivi. Na wewe uko huku hivi.
Na lipi?
Hata unaweza mkata. Unajua shida ni
Juu bado wanabonga bado na phone. Unapata unamshave maybe ndevu lakini ako hapa anabonga.
ako tu kwa phone.
Unaweza mkata.
I think huyo msee I respect tu, I respect craft. Na saa zingine tu as much as hata unaweza pata tu ni hata other than the fact that huyo tu ni client pia na bo alipi pia, hata kama angekuwa analipa au tu ni watu tu unafaa kuitikia bwana, me I won't work with such people.
Sio.
Sababu hiyo ni kitu ingine, ukiitikia tu client wa kutreat some type away, wataitikia tu hivyo tu, ndio iko tu na everyone.
Itakonga tu hivyo.
I think my pet peeve yangu ingine ni clients wenye sasa tuseme kama unataka kaa saizi mimi tuseme a social media manager ama tuseme nini ama yeah, so tuseme kuna kitu nahitaji from you, kuna nahitaji some content ama something, we tuko hapa at the end of the month tunafanya report na kuonyesha hey, hii report imeenda chini juu tunafanya ABC. So mimi nitafanya ABC na wewe naweza taka unipeange Z. Hii Z tena mbona unataka nishinde nikilia tena kwa inbox yako? Tuma Z, tuma Z, tuma bwana, tuma Z.
Ndio amalize kila kitu.
Si biashara ni yako, sababu kenye itafanya nitakuwa na attitude, sababu maybe nikianza kumanage page yako nilikuwa oh my god na feel, sababu hii ni kazi yangu pia, mi najenga portfolio, so naweza taka page yako ikuwe as big as possible. So mi nakuitisha tena vitu vile tumeagree, wewe hujasema uko na shida na hiyo. Unajua kuna venye mtu unaweza clients please behave. Nikikosea it happens, ukikosea pia tunaweza elewana, lakini pia kukuwa watu wakubwa ni kumaanisha mnaweza ongea na muelewane, si ati unaweza ni fokea vile unataka. Yeah, so ndio kumaliza. Any parting words?
Yeah, muendelee kunini kuwatch. Yeah, this is our first episode and it's muendelee kulike, ndio?
Na subscribe hapo hivyo na mcomment. Comment ni ya maana sana.
Very important. Nanda, wewe ndio hujasema.
Nataka kusema fuck up.
Waambie basi.
Anajua ache mchezo. Yeah. Hauna maneno.
Waambie.
Umejam, kwani umejam?
Sina mambo.
Hauna mambo. Anyway, that's it guys. Our first of our first. Tuna hope tuta interact more. Yeah, na I hope next time pia our squad itakuwa bigger. This is not the whole squad, but yeah, ndio tunapanga panga vitu. Si ndio? Anyway, have a great week. Usiibiwe simu. Wanaija wasiwabo.
Ni upgrade wewe, ni mbaya.
Na wakutuma Z, please send Z.
Mapema.
Please. Anyway, that's it from us. Bye.